Anakuzidi umri, usinitumie, usinitumie, ngojea baada ya mwezi uje upime tena. Kwa mimi nikasema ngoja nirudishe majibu kwako, asante ulichoniambia na ulichonielimisha kweli kimeingia, kwa sababu siumwi. Neno la mwisho kabla sijakata simu ananiambia ninachotaka tu kama afya yako ni njema, hauna changamoto yoyote ya mwili nini na nini, mi ndo furaha kwangu. Ndo neno la mwisho aloniambia. Na leo amenipigia, sijapokea simu yake. Kanipigia mida ya saa 8, saa 9, sijapokea simu yake.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nimerejesha mrejesho kwamba kweli hata kile walichokuwa wanasema wamenipa darasa wakati hawajanipa ni uongo, na yule anajua kitu anachokifanya. Kwa hiyo usimwamini ndugu, usimwamini rafiki, usimwamini. Huu ni mwili unatakiwa ufanyiwe service. Kwa hiyo zile dawa zina sumu. Kwa nini anataka mimi niendelee kutumia? Asiseme kwamba umefikia mahali umepona. Kwa hiyo mimi kwa kweli niko okay, ndugu zangu wamefurahi, wamenipongeza, na kuna wengine Jumanne nakuja kwako, namleta shangazi yangu na mdogo wangu mwingine anatoka Nairobi nakuja.
Okay.
Kama tatizo kweli.
Sawa, mimi ni kushukuru kwa kuniletea hiyo taarifa, lakini nilichofurahi ni kitu kimoja tu.
Asante.
Umekubali kujifanyia uchunguzi na kufanya uchunguzi ili uone ukweli uko wapi.
Baada ya elimu ulionipa.
Baada ya kukuelimisha na ukafanya hivyo.
Yes,
Na ni wagonjwa wengi sana hawataki kukubali ukweli. Yeye anachoambiwa na anaenda kumwambia mtu wakati ile ni afya yake.
Kweli.
Kwa hiyo ni mradi umechukua hatua hiyo, ni jambo zuri, naendelea kuchukua hatua hiyo ya kutafuta ukweli wa afya yako kwa mtu yoyote, si kwa Msigwa tu, mtu yoyote. Mradi ni swala la afya yako, lipokee, lakini tafakari, lifanyie uchunguzi wa kina, ujiridhishe. Kwa kuwa leo nafikiri utalala vizuri kwa kuwa umeshagundua kuwa ulichokuwa unafanyiwa.
Nina amani nilivyotoka kwako Mr. Msigwa, nina amani. Ningesema nimempigia ulichoniuliza, of course baada ya kunielimisha pia nilijiona mpumbavu. Naendaje kwa dokta ambaye sina majibu ambako natakiwa kufanya kliniki? Umenielewa? Eh? Lakini nimemuumbua. Yaani mimi nasema hivi, hii kauli irekodi, nimemuumbua kwa sababu sina kipya ninachokunywa zaidi ya malimao ambao umeniongoza, zaidi ya machungwa, zaidi ya matunda nini, zaidi hivyo. Sina chochote na zaidi ya kupumzika. Sina chochote ninachokifanya zaidi ya dawa ulizokuwa umenipa. Lakini nilichokuwa nimemshangaa, of course anaitwa Mr. Kimweri, Msambaa fulani hivi, ananipa majibu kila siku. Na huyu ananiambia majibu eti damu inaenda kuoteshwa. Kwa hiyo kila achukua ananiambia mimi siku zote ni cha uongo, damu ilikuwa ioteshwe. Haya, hiyo foleni ananiambia leo ipo. Kwa nini alikuwa ananipa majibu baada ya siku 3, siku 4, sasa anaambia mwezi mzima. Okay, naomba nikutumie, mimi nimepima, naomba nikutumie kipimo changu nilichopima mimi niko na usinitumie mambo ya serikali nini na nini vipimo. Amekataa. Sasa mi nafanya nini?
Basi nikushukuru sana kwa meseji hiyo.
Kwa hiyo naye nitamwiblock kidogo kidogo.
Na mimi acha nipumzike na furahi umejitambua.
Haya, usiku mwema, mimi nina amani, nina raha kwa kweli. Mungu akubariki, na Jumanne nakuja kwako.
Karibu.
Asante, Mungu akubariki.